Sasa kwenye list ya mastaa ambao wamependeza sana this week, hatuwezi kuacha kumtaja Esma Platnumz, na hiyo ni maoni yangu mimi binafsi, lakini kuna baadhi ya mastaa nitakuachia wewe. Of course tunataka kuona leo mionekano mipya ya mastaa, hiyo ndio dhumuni kubwa, lakini sasa wewe ndio utakuja kusema kwamba amependeza ama hajapendeza. Mimi nitakuwa napitia comment tu hapo kuona watazamaji wangu nyinyi mna jicho gani. Sasa Esma Platnumz kama mnavyojua kwamba this week ilikuwa ni wiki, I mean, wiki hizi mbili imekuwa ni wiki ya ndoa yake na maphotoshoot yalikuwa ni mengi kweli kweli, kwa sababu yuko katika kipindi chake cha furaha sana, na inavyoonekana ni kwamba kipindi hiki bwana Esma amepata mtu ambaye alikuwa anamhitaji. Yaani anaonekana ana furaha, anaonekana anapenda alipo, anaonekana anapenda kinachoendelea. Hakuna drama, sio kama kipindi kile ambacho aliolewaga mke wa pili. This time ameolewa yeye kama yeye, na hii ni ndoa yake ya tano. Kwa mujibu wake mwenyewe amethibitisha hilo kwamba hii ni ndoa yake ya tano. Tukianza na ndoa ya Baba Taraj, ndoa ya baba yule mtoto wake mwingine wa kwanza ambaye anasoma UK, tukija na ndoa ya Petimani wa Kuache, tukija na ndoa ya Msizwa, na hii hapa ni ndoa yake ya tano. Lakini hatuongelei mambo ya ndoa leo, tunaongelea muonekano jamani. Amejua kiukweli, ameweza mpaka ameweza tena. Alafu kuna watu wanamfananisha mumewe na Ngoma Nagwa. Sasa hebu niandikieni kwenye comment, hivi wewe unadhani kweli huyu jamaa anafanana na Ngoma Nagwa ama watu wanatazama kwa makengeza? So hii ndio mionekano ya Esma Platnumz katika ndoa yake na harusi yake ndogo nyumbani. Unajua ukishaolewa olewa sana bwana, inabidi upunguze hata hizo shughuli, kwa sababu unakuwa design kama unawasumbua watu kila siku, harusi zako, ndoa zako. Bwana we. Irene Uwoya leo ameingia kwenye hii list kwa sababu ya hii hairstyle yake mpya. Lakini hapa mimi sitatoa maoni yangu yoyote. Of course huu ni muonekano wake mpya wa wiki hii, na nywele ndo kama hizo, amesuka mwenyewe mtindo wake wa nadhani huu ni mtindo wa Kiafrika wa kizamani. Wengine naona wanasuka wanaweka madungu madungu hivi, lakini yeye ameamua kuweka hivyo vishanga hapo na ametokelezea kama hivyo. Hebu niambie hapo kwenye comment, je, amependeza au amezingua afumue hizo nywele haraka sana? Lakini mimi ninachokiona naona ni mwanamke ambaye ameamua kujitafutia mwenyewe fashion yake unique na kuweza kuisuka. Na of course ameipenda sana kwa sababu naona amevaa outfit nyingi nyingi kwa ajili ya kupiga picha na hizo nywele. We, hatari, amesuka hizo nywele, ameenda nazo sehemu nyingi kweli. So huu ndio muonekano wa Irene Uwoya this week, na nywele ndo hizo, sijajua zinaitwaje. Bwana, hapa hajatuandikia hata hiyo nywele inaitwaje, hajatutagia msusi wake. Yaani Uwoya, ungeweka hata jina la msusi watu waende wakaangalie jina la nywele. So ona alivyoipenda hii nywele. Yaani amechukua video na picha nyingi sana. Unajua kuna kitu ukikivaa ama ukikipata kipya, utajikuta wewe umeshakuwa chizi kamera. Yaani muda wote unatamani kupiga picha kutokana na aina ya kitu ambacho umenunua, either nywele ama nguo. So Uwoya ndio ametokelezea hivyo. Niambie maoni yako, unadhani hii hairstyle imempendeza Uwoya? Shishi Baby kwenye Kitchen Party Gala ndio alitokelezea hivi, na hii imemfanya aingie kwenye list ya mastaa ambao wamekuwa na muonekano mpya this week. Lakini cha kushangaza ni kwamba nimeona comments za watu wengi sana zikiwa zinasema eti hajapendeza. Mimi mpaka sasa hivi sijaelewa kwa nini watu wameamua kutoa hizo comment kwenye page hasa hasa za Instagram. Lakini sasa kupitia page yetu hii ningependa kuona pia maoni yako, utuambie Shishi kapendeza au hajapendeza, na kama hajapendeza uje na sababu maalum. Kama huna sababu basi ukae kwa kutulia, yani tuliza komwe kabisa, kwa sababu watu wametumia muda, wametumia pesa, wametumia ubunifu na akili kutengeneza nguo kama hii. Na siku hizi Shishi amekuwa ni mtu wa kuvaa nguo za heshima. Sasa kwa nini msi appreciate hata hiyo jamani? Bwana, appreciate basi hata hiyo. Kila siku mnapiga kelele, oh, mastaji stirini. Sasa mtu anajistiri bado mnakuja kuongea vitu vya ajabu. Sawa, kwa Shishi naomba mtoe reason kama hajapendeza, kwa nini hajapendeza. Anaitwa Kibibi kwenye Huba, lakini jina lake halisi anaitwa Gertrude Mwita. Huyu dada bwana, mimi binafsi napendaga sana muonekano wake na anani inspire kiukweli. Napendaga the way anavyojiweka, napenda personality yake, nampenda kwa kifupi kila kitu ambacho anakifanya. Na amekuwa ni mtu wa mionekano Yani ni mtu wa kupendeza pendeza, yani amekuwa akipata endorsement kwa sababu ya kuvaa. Naona kama hapa anafanya matangazo ya hereni. Hereni hizo unaweza ukazipata kwenye hizo page ambazo ameziposti kutokana na muonekano. Lakini pia simu nzuri inachangia jamani. Unaweza ukawa na muonekano na vitu vizuri, lakini inapokuja swala la simu yako inakuangusha kwenye picha. Lakini Gertrude Mwita, huu ndio muonekano wake wa wiki hii, ametokelezea kisuti suti fulani hivi, na hii ni page ya business. I hope namtangazia business yake huyu, sijui hata ni nani mwenye hii page, but it's okay kwa sababu pia anatumia content zake. So utaniambia kwenye comment unadhani muonekano wa Gertrude Mwita kuanzia skin, bwana mng'ao, kwa sababu ukiangalia ngozi yake yani we anaonekana anajipenda sana na amejipata kwenye swala zima la skin care. Na natamani pia kama mtapenda tumtafute tupatie skincare routine yake, ili kama na wewe ni moja wa wahanga wa machunusi na ngozi mbaya, basi utakuwa umepata la kujifunza. So yote hayo nitayapata kwenye comment. Kama unapenda kusikia skincare ya huyu mwanadada hapa, comment. Sisi tutamtafuta kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwatumikia ninyi, au sio? Tumtafuta ili atuambie skincare routine yake ni ipi inayofanya aweze kupendeza kama hivi ambavyo tunamuona, kwa sababu amekuwa na ngozi nzuri sana na mwili mzuri mpaka na kera jamani. Lakini pia jamani, hii page inauza hereni nzuri sana kwa wale watu ambao mnapenda hereni kubwa kubwa hizi za vitambaa, mnapenda hereni za kila aina. Hii page kiukweli mimi na recommend kwa sababu iko na vitu vizuri sana. Wenye kupenda hereni hizo za madungu zipo kama hivyo mnavyoona. So page inaitwa Basma Accessories, mnaweza kuitafuta Instagram na ukaangalia pale details zao kujua wanapatikana wapi na kwenda kujichukulia accessories zako, ikiwa ni pamoja na pochi, hizo wallet, lakini pia hereni, cheni, mikufu. Cheni na mikufu ni same thing eh? Okay, I don't know, I'm not sure. Kwa hiyo ndo hivyo guys, yani huku ukipita hivi unakutana na vitu vizuri sana. Lakini pia mke wa Manara amevalishwa accessories kutoka katika hili duka hapa, so make sure unaenda bwana, tusapotiane au si? Haya sasa, huu ndo muonekano wa Juma Lokole, na Juma ametuvalia bwanga lililochanika ama lililochanwa as a style, as a fashion. Sio kwamba limechanwa chanwa tu ili mradi, no, limechanwa kama fashion ama style. Nipe maoni yako bwana, wewe unaonaje huu muonekano wa kaka yako hapa? Je, amedamshi? Kwa sababu tunaenda na fashion au sio? Na fashion ya kizazi hiki cha Gen Z ndio mambo kama hayo. Nguo za kuchanika zamani tulikuwa tunatupa, lakini sasa hivi ndio zimekuwa sasa fashion. Sasa niambie, unadhani Juma Lokole ameweza ama amewezwa? Na mwisho kabisa tunamalizana na muonekano wa Zuchu. Zuchu bwana, kuna wigi fulani hivi za bei kali sana, si chini ya milioni 10. Dola 5,000 imefika rate ya shilingi ngapi sasa hivi jamani? Inazidi milioni 12. So Zuchu amekuwa akivaa hizi wigs na ni wigs fulani expensive sana, lakini anaweza kuafford kwa sababu ni boss lady, ana hela. Na anakuambia hii ofisi unayoiona, endapo atatoka usafini basi utamkuta kwenye hii ofisi hapa. Maneno haya alikuwa anayajibishana kwenye comment na ndugu yake. Mapaparazi tuko busy hatuongei, na tulikuwepo tukaona pia. So kuna uwezekano Zuchu amefungua ofisi lakini hatujui bado ni ofisi ya nini, na inawezekana pia anaendelea kurun hii ofisi bila kuipromote pia. So mi nadhani kwa leo tuishie hapo, alafu utaniambia who is your favorite, nani ambaye ameua sana, nani ambaye amezingua katika hizi fashion za leo. Bye bye.